Lakini vile vile tunaye mdhamini mwingine wa vifaa ambaye anaitwa ni kampuni ya kutoka China ya Xtep. Kampuni hii tuliingia nao mkataba mwaka jana 2023, na vifaa vya kwanza tulivipokea mwaka jana ambavyo vilitumiwa na mchezaji wetu aliyeshiriki katika mashindano ya dunia Alphonce Simbu. Lakini pia walitupatia jumla ya pisi 70 kwa ujumla ambazo zilikuwa zikijumuisha viatu, begi za mgongoni, running kit, soksi pamoja na tracksuit. Hivi vifaa kama mliona mwaka jana vilitumika kwenye timu mbalimbali za taifa, lakini pia tulisupport na timu za majeshi ambazo zilienda kwenye mashindano ya kimataifa kuwakilisha nchi yetu, hii ikiwa ni pamoja na timu ya majeshi ya Jeshi la Wananchi ambayo ilishiriki mashindano ya majeshi ya dunia CISM kule nchini Switzerland mwaka jana. Vifaa vyote ambavyo walivitumia vilikuwa ni vifaa kutoka kwenye hii kampuni ya Xtep. Lakini pia kama tunakumbuka, kuna timu yetu ilishiriki katika Nagai City Marathon ikiwa imeenda kama kwenye mission ya kibalozi. Timu ile nayo ilipeperusha vizuri bendera ya Tanzania wakiwa wamevaa vifaa vya Xtep. Na kwa mwaka huu Xtep wametupatia mpaka sasa hivi ninavyoongea viko Tanzania tayari, ikiwa ni jumla ya pisi 200 za viatu vya wanawake na wanaume, pisi 100 za blue jackets ambazo ziko customized kwa ajili ya bendera, zikishabihiana na rangi za bendera ya taifa, ikiwa na nembo ya bendera ya taifa na maandishi ya Tanzania. Kuna tight zile ndefu pisi 97, windbreaker wachezaji wanajua vile wanaita kwichi kwichi za kufanyia warm up na nini, ziko pisi 100. Kuna t-shirts pisi 150, short tights ziko pisi 150, lakini kuna tracksuit zile za chini zile pants wanaita, ziko pisi 150. Running vest zile kwa ajili ya kukimbilia kwenye mashindano ziko pisi 300. Running shorts kwa ajili ya mashindano pisi 300. Hizi vifaa vyote vinahusisha wanawake na wanaume, na soksi pisi 300, lakini kuna mabegi ya mgongoni pisi 150 pamoja na mabegi ya kuburuza yale makubwa na yenyewe yako pisi 150. Kwa kweli Xtep wanatufanya Tanzania ile shida ambayo tulikuwa nayo kwa zaidi ya miaka 16 tangu tulipopoteza mkataba wetu wa udhamini na Li-Ning wakati huo ambapo nakumbuka records zilizopo zinaonyesha kwamba kulikuwa na mkanganyiko kati ya shirikisho la riadha Tanzania pamoja na kamati ya Olimpiki ya Tanzania kwenye ushiriki wa timu yetu kwenye mashindano ya Beijing Olympic mwaka 2018. Sasa kule shirikisho lilikuwa na udhamini na Li-Ning, lakini walivyoenda kule wachezaji wakavaa vifaa vya kampuni ya Puma. Sasa matokeo yake mkataba wetu na Li-Ning ukapotea, na kama sisi ambao tuko kwenye riadha huwa tunaona baadhi ya vifaa vya Li-Ning mpaka leo baadhi ya wachezaji wakiwa wanavitumia wakishiriki kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba ambao ulikuwa na impact kubwa sana kwenye riadha ya Tanzania, lakini tuliupoteza. Baada ya hapo ilikuwa sasa ni kila inapotokea mashindano ya kimataifa, ama shirikisho ama serikali inajikuta inaingia gharama ya kununua vifaa, kuanzia vifaa vya mazoezi mpaka vifaa vya kushiriki. Changamoto sasa ya ununuaji wa vifaa inakuja pale ambapo unajikuta unatakiwa ununue kifaa chochote utakachokikuta kwenye soko ambacho kina rangi zinazoshabihiana na rangi ya bendera ya taifa. Sasa wakati mwingine unakuta mwanariadha amevaa vest ya kukimbilia inafanana na vest ya basketball. Umeona? Kwa hiyo imekuwa haileti taswira nzuri kwenye timu zetu za taifa. Lakini pia kuna hiyo factor ya gharama. Lakini tangu tumerudisha sasa udhamini kwa kupata mkataba wa Xtep, hilo limeondoka. Sasa hivi hatuna tena kuomba serikali, sijui tunahitaji vifaa, timu inaenda kushiriki hapa kule, hapana. Sababu Xtep wanatupatia vifaa vinavyotosha kwa ajili ya mashindano, lakini pia kwa ajili ya mazoezi. Na vifaa hivi vimekuwa vikinufaisha wachezaji moja kwa moja kupitia vilabu vyao na wale ambao wako kwenye timu za taifa. Kwa hiyo tuna balance, vifaa vingine vinatumika kwa wachezaji waliopo timu ya taifa, lakini vile ambavyo tunaona ni excess huwa tunawapatia wachezaji hata chipukizi wanaochipukia kwa utaratibu maalum, kuangalia performance ya mchezaji, progress yake, basi wanakuwa wanapewa kupitia kwenye vilabu vyao. Kama ambavyo nimeshasema hapo awali, tuligawia kilabu cha jeshi la polisi Klabu ya Jeshi la Wananchi na vilabu vingine vya riadha hapa nchini. Sasa hatari ambayo tunaiona hapa mbeleni ni kwamba tunaweza tukapelekea tukapoteza tena huu mkataba wa Xtep. Yaani ile historia ya Beijing Olympic ikajirudia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sababu hatujapata taarifa rasmi kutoka kamati ya Olympic ya Tanzania, isipokuwa tunapata taarifa zisizo rasmi kwamba kamati inakusudia kuvalisha wachezaji wa riadha na wengine vifaa vya kampuni ya ASICS. Sasa kama hivyo ndivyo itakuwa, kwa kweli itakuwa ni pigo kubwa sana, sio kwa viongozi wa shirikisho, bali kwa wanariadha, wadau wote wa riadha na nchi kwa ujumla, kwa sababu inaweza ikapelekea mkataba wetu na Xtep ukavunjika, na kama utavunjika, maana yake hizi sponsorship tunazoona hapa, vifaa tumepokea zaidi ya PC 1000 vikiwa vyenye uzito wa tani 1.6, kilo 1600 ya vifaa mbalimbali. Hii maana yake haitakuja tena kujitokeza. Lakini pia reputation ya shirikisho katika makampuni haya makubwa ya kimataifa ya vifaa itakuwa imeharibiwa tena kwa mara nyingine. Maana ukishavunja mkataba, kwa sababu ukishavunjiwa mkataba kwa kutokuheshimu masharti, kinachotokea sifa yako inakuwa si nzuri, unajikuta tena kila kampuni inakuogopa, kitu ambacho kimetukuta kwa hii miaka 16 iliyopita kuanzia 2018. Hakuna namna ambayo tunajikuta tunapata udhamini. Matokeo yake ndio unakuta mashindano haya wachezaji wanaenda wanachezea mara Nike, mashindano haya wanaenda wanachezea Asics, mashindano haya yani imekuwa ni kama vile hatueleki. Lakini sasa hivi at least tuko consistent na Xtep wana produce vifaa specifically kwa ajili ya timu ya riadha ya Tanzania, ikiwa inazingatia rangi za bendera yetu, lakini inazingatia na size, average sizes ambazo tunakuwa tumeziwasilisha. Kwa hiyo mtu unakuta mchezaji amevaa kifaa ambacho kinamfit, kama ni kiatu, kama ni t-shirt, kama ni running kit. Kwa hiyo hiyo yote itapotea. Lakini kingine, pamoja na kuandaa wachezaji wetu kwa kuwapa posho wakati wako majumbani kwao na kuwaweka kambini sasa hivi, lakini tulikuwa tunawamotivate pia, wanapata motivation zaidi kwa bonus ambayo inatolewa na hii kampuni ya Xtep. Kampuni ya Xtep imeahidi kwamba iwapo mchezaji wetu yoyote aliyevaa vifaa vya Xtep atapata medali ya dhahabu, basi wao Xtep watatoa dola 50,000, na kama watapata medali ya fedha watatoa dola 30,000 na dola 20,000 kwa medali ya shaba. Hivi ni vitu, moja ya vitu ambavyo vinawapa motisha wachezaji, sababu anajua yale mashindano ya Olympic kwa kawaida huwa kamati ya Olimpiki ya dunia haitoagi zawadi ya fedha kwa yale mashindano. Kwa hiyo mchezaji huwa anaenda kukimbia kwa ajili ya sifa ya nchi yake na kujitengenezea yeye mwenyewe fursa ya masoko na mialiko katika mbio mbalimbali za kimataifa. Lakini in addition to that, sasa hivi mchezaji wetu wa Tanzania anaenda kukimbia akijua kwamba atakapopata medali basi kuna donge nono la fedha. Maana ukizungumza dola 20,000 kwa medali ya shaba ni karibu milioni 50 za Kitanzania. Dola 50,000 kwa medali ya dhahabu ni zaidi ya milioni 120 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni fedha nyingi. Sasa wanaweza wakazikosa iwapo tutatumia vifaa vya ASICS. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mujibu wa chata ya kamati ya Olimpiki ya Dunia, mwenye mandate ya kuamua vifaa gani vitumike na nchi, timu ya nchi inayoenda kushiriki huwa ni kamati ya Olimpiki ya Taifa, tunaita NOC. Kwa hivyo kwa kutambua hilo, sisi mwaka 2023 mwezi wa 10 tuliandikia barua kamati ya Olimpiki Tanzania kuwajulisha kwamba tuna mkataba na Xtep, na moja ya masharti ya mkataba huo wanataka tuvalishe wachezaji wetu vifaa katika mashindano ya Olimpiki ya Paris 2024. Bahati mbaya barua hiyo haikuwahi kujibiwa na kamati ya Olimpiki. Hawakusema sawa, hawakusema hapana. In addition, kwenye barua hiyo, sababu tulijua yawezekana washiriki wa Olympic kutoka Tanzania wasiwe wanariadha peke yake, wakawa na michezo mingine. Kwa hiyo kwenye barua hiyo tuliwajulisha kamati ya Olympic kwamba kwa sababu sisi tayari tuna mahusiano mazuri na Xtep, tuko tayari kusaidia kama Olympic wataorganize, tuko tayari kusaidia mashirikisho na vyama vingine vya michezo kuwasaidia waweze kupata udhamini wa Xtep ili basi tuwe na uniformity pale nchi inapokwenda kushiriki kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo barua kama navyosema, bahati mbaya haikuwahi kujibiwa. Kwa hiyo sisi tuliamini kwa sababu kulikuwa na mawasiliano yaliyoendelea kati ya rais wa kamati ya Olimpiki Na rais wa shirikisho, tuliamini kwamba basi ombi letu lile limekubaliwa. Kwa hiyo tuliendelea na maandalizi tukiwa na commitment na Xtep, tukiamini utaratibu utakuwa hivyo mpaka hivi majuzi ambazo taarifa zimeanza kuibuka za chini chini kwamba wachezaji wetu wanaweza wakavalishwa Asics. Sasa labda niseme kitu kimoja hapa, tunakubaliana wote kwamba ni kamati ya Olimpiki ya Taifa Tanzania yenye mamlaka ya kuamua wachezaji gani, lakini issue hapa ninayosisitiza mimi si swala la nani ana mamlaka ya kuvalisha timu, ila nachosisitiza ni vifaa gani vya kampuni gani timu ikitumia kutakuwa na maslahi kwa wachezaji, kwa shirikisho, lakini na kwa nchi kwa ujumla. Umeona? Kwa hiyo kama itaonekana kule Asics wakitumia vifaa vya Asics, wachezaji wetu watapata bonus zinazoeleweka, sawa, lakini pia na sisi kama shirikisho ambao ndio tunaandaa wachezaji tutapata udhamini unaoeleweka wa vifaa. Isiwe tu kwamba wamechezea Olimpiki wamemaliza hapo hakuna bonus, ama kuna bonus lakini hakuna mwendelezo wa udhamini. Hilo kwa kweli litakuwa ni tatizo kwa upande wa shirikisho, wachezaji wetu, lakini na nchi. Maana kama utakuwa umevunja mkataba wa miaka zaidi ya 5 kwa sababu ya udhamini wa eventi moja tu, tukio moja la Olympic, kwa kweli hiyo itakuwa ni changamoto. Na nisisitize kwamba shida haiko kwenye vile unasema labda opening parade, kwamba timu itaonekana hao wamevaa vifaa vya kampuni au kampuni. Hapana, sisi tunazungumza kuhusu ushiriki kwenye mashindano. Huku kwingine wanaweza kutumia vifaa vyovyote wao. Xtep concern yao iko kwenye kukimbia, kwamba atakimbia na vifaa gani. Kwa hiyo kwa sababu kuogelea wao ni mchezo ambao unachezwa tarehe nyingine, venue ni nyingine, judo venue nyingine, tarehe nyingine, mimi sioni kama kutakuwa na tatizo wachezaji wetu ambao wanakimbia tarehe 10 na tarehe 11 wakati michezo mingine yote imeshakwisha wakavaa vifaa vya Xtep. Kwa hiyo ilikuwa ni ombi kwa kamati ya Olimpiki ya Taifa kama tulivyokuwa tumetuma barua yetu, lakini tena kwa kupitia taarifa hii naomba iruhusu wachezaji wetu watumie vifaa vya Xtep kwa sababu hizo: moja, kwamba tutapoteza udhamini na Xtep iwapo watatumia vifaa vya kampuni nyingine, na hili tulikuwa tumeshawasilisha ombi kwao. Kama wangekuwa wametuambia mapema kwa barua tulikuwa tumeituma, wangetujibu kwamba hapana, ombi lenu limekataliwa, sisi labda tungefanya arrangements tofauti na Xtep, lakini kwa kuwa hatukukataliwa hilo ombi letu, basi tumeproceed kama hivi ninavyozungumza. Juzi tu tarehe 31 mwezi wa 5 Xtep wametuma consignment ya hivi vifaa ninavyokuambia, na si tu wametuma vifaa, lakini pia wamelipia na kodi zote za serikali kwa karibu shilingi milioni 14 wamelipia wao wenyewe Xtep pamoja na hivi vifaa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wako committed na jinsi ambavyo imekuwa na manufaa kwa shirikisho. Sisi kama wanachama wa kamati ya Olimpiki tunaomba kamati iruhusu wachezaji wa riadha watumie vifaa vya Xtep siku ya mashindano ili wachezaji wetu waweze kupata na hizo bonus, kwa sababu tunaamini wataenda kufanya vizuri na uwezekano wa kupata medali upo. Sasa mchezaji asije akapata medali anajikuta amekosa dola 50,000 kwa kuwa tu kavaa kifaa ambacho sio. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa yangu kwa leo.
Kwanza ninawashukuru RT kwa ajili ya mchakato huu mzima wa kutafuta kampuni. Tukumbuke siku za nyuma tulikuwa na kampuni moja ambayo ilikuwa inadhamini Shirikisho la Riadha Tanzania, ilikuwa inaitwa Learning. Lakini kwa bahati mbaya sana hiyo kampuni ilifika mwisho 2008 baada ya RT na TOC kuvutana kwenye mashindano ya Olympics ambayo yalifanyikia, nadhani yalifanyikia China. Wakagonganisha kampuni. Kwa lakini tukachukua muda mrefu kidogo kupata kampuni nyingine, na hatimaye RT wamepambana na kuweza kupata kampuni nyingine ambayo ni Xtep, ambayo tunatarajia tutaitumia kwenye mashindano ya Olympics. Ingawaje bado kuna ukakasi mpaka sasa hivi kwamba bado RT na TOC bado hawajakaa sawa, lakini tunaamini kwa hizi siku ambazo zimebakia huenda wakafanya mazungumzo na mambo yakakaa sawa, tukatumia Xtep ili tusije tukaikosa tena, kwa sababu RT ndiyo kampuni na kupitia kampuni hii wachezaji wote watanufaika na vifaa hivi ambao tutakuwa tukienda kwenye mashindano mbalimbali, tunahakikisha nchi, hata mashindano binafsi tutakuwa tukitumia hii Xtep. Kwa hiyo tuombe kwamba viongozi wetu wakae vizuri waweze kuyamaliza haya na hatimaye basi tuweze kutumia hii kampuni ambayo ndiyo mdhamini wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Kwa kweli kama huna vifaa ni kama vile unaenda shambani bila kuwa na Na jembe au vifaa vya kulimia. Kwa hiyo usipokuwa na viatu vizuri vya kwa ajili ya mazoezi na mashindano au nguo nzuri kwa ajili ya inazokidhi, inakuwa ni shida kidogo. Ndio maana wakati mwingine unaweza kupata wachezaji wengine wanapata injury kwa sababu wanatumia viatu ambao havina viwango. Lakini unapopata kampuni kama hii ambayo inazingatia viwango vyote vya kiuchezaji, inasaidia na wale ambao wana changamoto ya hawana kampuni binafsi, basi Xtep itawasaidia kupitia Shirikisho la Riadha Tanzania na watapata vifaa.
Kweli mwanzo nilipoanza nilikuwa kweli vifaa vilikuwa ni changamoto. Vifaa vilikuwa vya kuungaunga, unaenda sokoni unatafuta kinguo, ili mradi tu kinguo cha nani, yaani unataka ufanane na watu wanaokimbia. Ila tulikuwa tunasukuma hivyo hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda kidogo neema ikatuonekania sisi watu wa chini. Kweli RT ikaweza kuja walivyokuja nani wakaangalia michezo hapa uwanjani, wakaangalia mbio. Sasa kidogo wakatuwezesha vifaa, wakatupa nguo kama hivi unaona Xtep, wakatupa na viatu. Kidogo tukaona kweli tukazidi kuipenda riadha.